Hello, karibu uendelee kujifunza nasi katika kipindi cha Accountancy and Technology. Basi kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hizi na kuomba usisahau kusubscribe, utabonyeza hapa, lakini pia kumbuka ku turn on notification for all, ili ukiona tu ujumbe umekuja tukiupload video mpya uweze kupata notification. Pia usisahau kulike, lakini pia usisahau kushare na wenzako ili waweze kupata mambo mazuri katika kipindi chetu hiki cha Accountancy and Technology. Lakini pia video zetu nyingi zinakuwa na faili za kudownload, kwa hiyo hakikisha unaangalia hii sehemu uweze kudownload faili ambalo nitakuwa nalitumia kwa kila video, uwe unapaangalia hapo. Kama natumia simu, basi utaenda pale kwenye more, kwenye more hapo utapaona kuna mahali utabonyeza, itafunguka hii sehemu inayoonyesha views pamoja na sehemu ya kudownload faili. Karibu, ngoja sasa tuendelee na kipindi chetu. Okay, katika video zilizopita ambazo tulijifunza namna ya kutengeneza ile financial statement templates, hatukuona namna ya kutengeneza statement of changes in equity. Kwa hiyo leo nitaenda kwanza kuwapitisha kwenye statement of changes in equity ili tuweze kuelewa ni kitu gani na inaandaliwaje. Okay. Sasa changes in equity au statement of changes in equity kwa Kiswahili tunaita ni taarifa ya mabadiliko ya mtaji. Hii ni ile section ya equity of the balance sheet. Labda kama hapa, hii sehemu ya equity hapa ndiyo inayoendana na hii ya statement of changes in equity. Wengine wanaita ni statement of changes in net assets sasa kwenye IPSAS perspective, lakini katika IFRS perspective huwa tunatumia jina la statement of changes in equity. And remind you, statement of changes in equity kwenye heading yake tunasema ni statement of changes in equity for the year ended, sio as at. Labda ngoja niiweke hapa, tunaita ni statement of changes in equity, statement of changes in equity, lakini tunasema ni for the year ended, for the year ended. Utataja labda kama ni 31st December bla bla bla, utataja na mwaka hapo. Kwa yenyewe huwa inakuwa ni statement of changes in equity for the year ended. The same applies to cash flow, ni statement of cash flows for the year ended. Lakini pia tuna statement ya balance sheet ile tunasema yenyewe ni statement of financial position as at. Kwa hiyo inayotumia as at ni moja tu ambayo ni balance sheet au statement of financial position, zilizobakia zote ni for the year ended. Nadhani pia unaelewa maana yake. Tukisema as at maana yake ni cumulative since we started the business up to today. Kwa hiyo ndio maana balance sheet yenyewe figures zilizoko pale zinakuwa ni cumulative figures. Yaani kama ni receivable unaiona pale, sio kama lime happen tu mwaka huu. Ile ni cumulative ya vitu vilivyotoka nyuma since we started our business. Okay, let's continue. Tuangalie sasa kwenye statement of changes in equity huwa inakuwaje? Yenyewe huwa inakuwa na sehemu ya share capital, then itakuwa na sehemu ya share premium, itakuwa na revaluation reserve if any, na other reserves pia unaweza kaweka hapo, pamoja na retained earnings. Kwa hizi nilizozitaja ni kadhaa au tuseme ni chache, then itategemeana na nature ya organization na reserves mlizonazo. Kwa mfano kwenye serikali tunategemea kutakuwa kwenye ile statement of changes in net asset kutokana na IPSAS, tutategemea kutakuwa na taxpayers fund, kuna zile tunasema sijui accumulated surplus na kadhalika na kadhalika. Kwa kutakuwa na maneno yanaweza kuwa tofauti tofautiana. Hali kadhalika kwenye vitu kama SACCOS utakuta kuna reserves wameziweka, sijui reserves za mambo ya statutory reserve na kadhalika, huwa kutokana na sheria za kiSACCOS huwa wanaziweka. Kwa hiyo hapa hii tumeiweka ni ya ujumla zaidi kwa IFRS, ndo format inakuwa namna hii.
Kwa hiyo zenyewe huwa inaanza na opening balance. Tunasema ni balance at the start of the year. Hiyo ndio format ya changes in equity. Tunaanza na balance at the start of the year. Ambapo hiyo figure unaipata wapi? Hiyo figure, assuming kwamba balance sheet yetu, statement of financial position, tungekuwa na comparative, to assume hapa tuko mwaka labda 2024, then huku tungekuwa nazo 2023. Sasa hapa kwenye hii template yangu sina comparative, lakini kama ingekuwepo means figures zingekuwepo hapa. Kwa mimi kwa sasa hivi nitaweka tu kama 00 namna hii, lakini ni kwa kuwa tu sina, kwa nategemea kama zingekuwepo then ingetakiwa zionekane hapa. Kwa hiyo hapa tuseme, ngoja nifanye hivi kiurahisi, ingekuwa namna hii na idragi hapa. Yes. Kwa kama zingekuwepo then tungeziona na zenyewe hapa, lakini kwa sasa hivi hatuna, ndio maana kuna ma 00. Ila kama zingekuwepo huku kwenye chart of account yetu tunakozitoa, kwa mfano hii ni balance sheet, kule tunakotumia sum if kwenye chart of account, kama tungekuwa na previous hapa, pengine ingekuwepo amount ya mwaka huu pengine na ya mwaka jana kwenye trial balance, then tungeweza kuwa na miaka miwili. Tutaendelea kuona namna gani tunaweza kutengeneza na comparative katika video zitakazofuatia. I hope tutaendelea kujifunza mengi. Kwa hiyo tuende sasa kwenye changes in equity. Kwenye changes in equity tungeweka sawa sawa balance at start of the year, upande wa share capital unakuja kwenye balance sheet, tungekuja hapa kwenye equity. Kwa hiyo tungechukua figure ya mwaka jana ya share capital, ungepiga enter. Hali kadhalika ya share premium, assuming kwamba hapa zipo, bahati mbaya sijaziweka zote, labda ngoja tufanye hivi, ngoja nizi insert ili in case zikiwepo usihangaike. Kwa tungekuwa na share capital, then oh sorry, hii inaitwa share premium, then tungekuwa na revaluation reserves. Kwa hapa we ni drag tu the same formulas zingetumika hapa. Kwa kama zingekuwepo hizo kwenye changes in equity, share premium ungeweka sawa sawa, ungekuja kwenye balance sheet ungelinki na share premium ya opening balance. Then ungekuja revaluation reserve the same, ungeenda kulink na balance sheet revaluation reserve ya mwaka jana. Then retained earnings pia kama tungekuwa na opening tungeikuta hapa kwenye comparative ya retained earnings. Kwa hiyo ndo tunaanza namna hiyo. Then hapa huwa tunaweka total. Total tuna sum zile balance zetu. Then hapa kutegemeana na nature au na aina ya transactions ulizonazo, muda mwingine unaweza ukawa na prior year adjustments. Prior year adjustments huwa ni makosa yaliyofanyika pengine mwaka jana, unataka kwa adjust mwaka huu. Kwa IFRS ni as per IAS 8. Kwa hiyo tutakuja kuona tutakapoandaa kwa IPSAS, tutakuja kuona pia namna gani tutaweza kuiandaa. Kwa kama tuna prior year adjustments, then hapa huwa tunakuwa na kitu kinaitwa restated balance. Kwa hiyo prior year adjustment ni adjustment za miaka ya nyuma. Kutokana na ile ya IAS 8 inachokieleza ni kwamba ikitokea mwaka jana kuna kosa lilifanyika, let's assume depreciation, labda depreciation tulichaji 300 badala ya kuchaji 430. Kwa tulichaji 300 badala ya kuchaji 430. Kwa tulianda charge depreciation by 130. Yaani tuliisahau, tuseme tukuipitisha. Sasa kama mmekuja kuinote sasa hivi, labda internal auditors wakati wanafanya ukaguzi au external auditor walivyokuja, ndio mkagundua kwamba hey, kumbe mwaka jana kuna figure tuliiruka ya 130 depreciation which was not charged. Kwa hiyo hii kosa ambalo mmelinotice sasa hivi tunasema ni prior year adjustment. Kwa hiyo standard haikuruhusu kuja kwa mwaka huu kuiweka kama expense.
Utakuwa umekosea kwa sababu hiyo siyo transaction for the year ended. Maana kumbuka income statement tulisema ni statement of profit or loss and other comprehensive income, huwa tunaongezea for the year ended, then utataja hapo. Kwa sasa yenyewe kwa kuwa ni ya mwaka huu, ni ya mwaka jana, sio ya mwaka huu, haiwezi kuingia kwenye income statement. Sasa naingia wapi? Badala yake ndio naingia kwenye statement of changes in equity. Kwa utakachokiweka hapa tuangalie, kwa kuwa huwa tunaanza na retained earnings ambayo ni opening profit for the current year, na ukumbuke kwamba kama ni opening profit for the current year, it means ina include profit ya mwaka jana tulio kuja nayo au tuliofunga nayo mwaka jana. Ile profit tunakuja kuileta kuijumlisha na retained earnings. Kwa yale makosa yaliyotokea depreciation ni mwaka jana, kwa hiyo tunakuja ku adjust kwenye profit ya mwaka jana. Kwa hiyo hapa ki double entry tunasema tunatakiwa tuka debit hii hapa, tunatakiwa tuka debit, maana depreciation tumesema tumecharge hii, charged hii instead of this one. Ya hapo ndo tutaelewana vizuri. Kwa tulicharge 300 badala ya 450. Kwa tukaanda by 130. Kwa inabidi tuka debit hiyo expense. Kwa nini expense? Depreciation expense. Depreciation expense ili tukaiongeze. Lakini hii depreciation expense sasa sio ya mwaka huu tena. Kwa badala yake hiyo depreciation expense ambayo tulitakiwa tukaipeleke, tutaenda sasa ku debit retained earnings. Kwa retained earnings itaenda kupungua, na pia asset au PPE hatukuzichaji depreciation sahihi, nazo tulidepreciate au tulicharge 300 badala ya 430. Kwa nazo kuwa zimekuwa understated. Kwa lazima pia zimekuwa overstated. Kwa lazima pia ukadebit PPE, ukacredit PPE by the same 130. Kwa hiyo hii 130 utaipitisha, tumesema tuna debit PPE kwa 130, utaenda kuipitisha kwenye schedule ya fixed assets, itaenda kuongezeka kule, lakini pia hapa kwenye retained earnings itaenda kupunguza. Kwa hapa prior year adjustments zitaingia hapa, na kama umezirekodia pengine kwenye chart of account yako kwenye double entry wakati unazipitisha, then hapa unatakiwa uzilink. Kwa sasa hivi sina mahali popote ambapo nimetengeneza pa prior year adjustment kwenye chart of account. Kwa hiyo kama umeiweka huku inaonekana, then inabidi wakati una link uje kulink moja kwa moja kutoka kwenye chart of account, kwa sababu ndiyo itakayokuja kuonekana hapa kwa prior year adjustment, lakini hapa nitaweka 0. Kwa hiyo itategemeana hiyo prior year adjustment ya kitu gani. Kama ina affect share capital na share premium, then zitakaa kwenye kolamu hiyo, lakini kama ina affect revaluation reserve, hali kadhalika adjust hapo, na kama ni kwenye retained earnings itakuja hapo. Kwa hiyo utaangalia kama unaijumlisha au unaitoa. Kwa kesi yetu hapa tungeweza kusema negative 130. Ingekuwa ndo tuna adjust, tungeweka namna hii negative 130, na tukikuja kujumlisha hapa then ingetuletea sum ya negative 130, kwamba tunaenda kupunguza profits mwaka wa nyuma, lakini hapa hatuna, ngoja tu ni assume dash. Kwa hapa utatakiwa kulink na utakachokuwa nacho kwenye trial balance kinachozungumzia prior year adjustments. Then baada ya kuadjust hapa tuna restated balance ambapo huwa tunatakiwa kuzijumlisha namna hii. Kwa nazijumlisha hizi utapata total ya hizo balance, yani opening pamoja na zile prior year adjustment ndio tunaziita ni restated balance. Then tuna shares issued during the year. Kama kwa mwaka huu mmeissue shares na shares zimekuwa issued pengine at premium, ni lazima share capital itaongezeka na share premium pia itaongezeka. Kwa mfano shares au hisa zimekuwa issued ziko 100,000, then kwenye hiyo 100,000 par value na price ya kuuzia, par value ilikuwa ni 100, lakini sisi tumeuza kwa 130. Kwa hiyo it means kwenye share capital kitakachoingia ni zile hisa 100,000 times hii hapa par value, lakini kwenye share premium itaingia ni hiyo 100,000 times the excess, yani 130,000 kutoa par value. Hii ndio itakuwa ni share premium. Kwa ingekuwa ndo tunafanya hapa mahesabu yetu, tungechukua kitu kama hiki, Ndicho kingeingia hapa kwenye shares issued during the year. Utaangalia kwenye share capital iko ngapi, utaiweka. Kama iko kwenye chart of account au somewhere huko, utailinki hapo. Kwenye share premium pia itaingia hapa kwenye column ya share premium, ile portion inayo relate. Kwa hiyo revaluation reserve hakutakuwa na kitu hapa, pamoja na retained earnings. Kwa hii itakuwa ni kwa ajili ya hizi shares issued during the year. Lakini pia tuna comprehensive income for the year. Comprehensive income for the year ni kitu gani? Kwanza hapa kwenye share capital haitakuwepo na share premium haitakuwepo. Badala yake zitaenda kuwa kwenye revaluation reserve pamoja na retained earnings. Tukirudi kwenye income statement yetu itakuwa namna hii. Tutakuwa na hii ya profit after tax. Hii profit after tax ndio inayokuja kukaa hapa kwenye changes in equity, kwenye changes in equity upande wa retained earnings. Kwa hapa kwenye retained earnings ningekuwa ndo nafanya, ningeenda namna hii, ningekuja kulink na hii profit after tax, then ile ya revaluation reserve ningekuja kulink na kilichopo kwenye revaluation surplus au revaluation gain. Kwa hiyo total ingekuja hapa kwa kuzijumlisha hizi figure namna hiyo. Kwa hiyo total ambayo itakuwepo kwenye income statement ambao huwa tunaita ni total comprehensive income ingekuja kuonekana hapa kama summation ya hii figure pamoja na hizi revaluation reserve kama zipo. Kwa hiyo ingekuwa namna hiyo. Kwa kwenye changes in equity kwa ufupi ndo inakuwa hivyo upande wa comprehensive income. Kwa hiyo kwa sasa hivi anyway, ngoja niziache hivi hivi, tutakuja kuona tu tutakavyokuwa tunaendelea. Then dividends paid. Kama kuna dividends ambazo zimelipwa, dividends zinalipwa out of share retained earnings. Kwa hapa pote pangekuwa ni dash dash, kusingekuwa na kitu. Kwenye retained earnings ndipo tungeweza kuitoa ile dividend paid. Kwa hiyo utaangalia kama iko kwenye trial balance, utalinki hapo, itakuja kutolewa. Kwa sasa hivi nitaweka 0, lakini kama ipo unaenda kuilink kutoka kwenye trial balance itakaa hapo. Then utazijumlisha horizontally hizi hapa utaweza kuziona. Then at the end utaenda kujumlisha sasa vertically kupata balance at the end of the year. Kutaanzia hapo kwenye restated balance kwa kuwa tayari tushajumlisha. Then hapa tutaenda kuzidrag tu hizi. Ukishapata majibu tayari utakuwa umemaliza statement of changes in equity. Kwa hiyo hizi figures zilizoko hapa kwenye balance at the end zinatakiwa zifanane exactly na kilichopo kwenye statement of changes in equity hapa upande huu wa equity hapa zinatakiwa zifanane, vilivyoko hapa vitatakiwa vifanane na vilivyoko kwenye changes in equity. Kwa hapa kwenye shares issued during the year kwa financial zetu hizi, au tuseme kama una balance sheet hapa, ungeweza pia kufanya hata movement, japokuwa mara nyingi tunaiandaa kwanza changes in equity ndio tunakuja balance sheet, mara nyingi inakuwa hivyo, lakini ni kama una information za kufeed pale kwenye changes in equity. Ila kama in case unayo balance sheet, then changes shares issued during the year ungeweza kuichukua kama movement between opening and closing. Kwa ungeweza kuchukua hata closing minus opening, ungeweza kupata jibu hapa, na hilo jibu ndo tungetegemea litakuja hapo kama hili jibu lingekuja hapo kama shares issued during the year, ile movement. Maana kumbuka opening tumechukua ile ya mwanzo. Kwenye revaluation reserve pia kama okay, hapa nimeona kwenye balance sheet nadhani sikuimalizia. Anyway, ni kwa kuwa haikuwepo, tuliingiza tu hapa, nimeiona kwenye income statement hii, nadhani tuliiweka tu, hatukwenda kwa double entry system. Lakini kama ipo hiyo revaluation gain, kwa mfano kama hapa tungeweza kuilink, nikichukua ile formula yetu ya juu nikipaste hapa, yeah. Yes, kule kwenye chart of account kama ikiwepo, maana yake ingekuletea figure yako hapo. Kwa kama ipo tayari ungeweza kujumlishia hapo, then na hapa kwenye balance sheet hiyo 2000 inatakiwa sasa ije kuonekana.
Nadhani katika mfano ambao tutaufanya halisi utaweza kuona ni namna gani hivi vitu vinaweza vikawa linked together. Kwa hapa naamini kabisa umeweza kuelewa namna gani changes in equity inaandaliwa na dividend. I think sijazungumzia kama kuna dividends paid. Yeah, yes, hiyo nishaikava. Tumesema dividends zinakuwa paid out of retained earnings. Kwa yenyewe itaingia kama negative figure, ndiyo inayokuwa deducted. Kitu ambacho sikukizungumzia hapa pengine kutokana na sheria za IAS 16, huwa tunasema in case kuna transfer, kama kampuni imechagua kufanya transfer during the year, tunaita transfers, watuite tu hivi. Sometime unaweza kampuni ikafanya transfer from revaluation reserve to retained earnings au from retained earnings to revaluation reserve. Inategemeana na transfer anayoifanya ni ya namna gani. Inawezekana pia ukawa na general reserve, unataka kufanya payment ya dividend, ile retained earnings kuihamishia kwanza kwenye general reserve kwa ajili ya kuja kulipa dividend baadaye. Kwa hizo zote tunaziita ni transfers. Kama kuna transfers ambazo ziko within equity zinatakiwa zifanyikie hapa. Kwa hiyo kama kuna retained revaluation reserve kwa mfano imehama labda 1000, utaiweka hivi kwa kuweka na negative, then ile 1000 iliyohamia kwenye retained earnings huku itaingia ikiwa ni positive, na at the end summation itatuletea ni zero. Kwa hiyo hizo transfers tunasema huwa kuna transfers aina mbili. Kuna transfer on annual basis, kwa maana ya kwamba kila mwisho wa mwaka unakuwa unahamisha revaluation reserve. Maana jiulize kwanza, revaluation reserve zitakaa kwenye reserve mpaka lini? Kuna njia mbili, either itakaa mpaka utakapouza, hiyo tunasema ni realization on disposal. Kwa utasubiria mpaka ukiuza unakuja kupitisha revaluation reserve according to IAS 16, itakuja kutoka hapo, itakuja kuifuta au kuiondoa hiyo reserve iliyokuwepo miaka ya nyuma. Lakini kwa nini usubirie mwaka mzima? Option nyingine tunasema ni annual realization, kwamba unafanya realization kila mwaka. Kwa kama ulikuwa na revaluation reserve 1000, useful life ya hiyo asset ilikuwa ni miaka 5, unaweza kugawanya 1000 gawa ya 5 ni 200. Kwa kila mwaka unahamisha 200 kutoka revaluation reserve to retained earnings. Kwa hiyo hizo ukiziweza au ukiziweka tayari unakuwa umeshaweza kufanya changes in equity na kupresent kila kitu kama kinavyotakiwa kuwa. Na kumbuka sasa, huwa tukiwa na opening balance huwa tunakuwa na changes in equity ya mwaka huu chini yake ya mwaka jana, then tunakuwa tunazilink. Tutakavyoendelea tutakuwa tunaona namna ya kuziandaa vizuri tukiwa na comparative figures. Kwa hiyo naamini umenielewa vizuri. Karibu naendelea kufurahia.